AGGCI Mwaisabila Mwakitabu, askofu wa kanisa la Assemblies of God Tanzania, na wasalimu watoto wangu wote, wachungaji, wainjilisti na washirika wote na wanakwaya, chama cha vijana na chama cha wamama nchi nzima. Nasema natoa asante sana na washukuru sana kwa sababu mkutano aliyouita Busungu, Mwambete, Usukwa na Ngai tarehe 28 mwezi wa 8, sikuwa mimi nimeuita huo mkutano. Niliogopa kwamba labda wanangu watadanganywa wataenda, lakini Mungu wenu aliwalinda hao watu. Mimi sikuwatuma, walijituma wenyewe. Kwa hiyo nawaambia kwamba tangu nimewaambia kwamba nimekwisha wafukuza, sasa ndio nathibitisha kabisa kwamba kweli hao sasa nimewafukuza kabisa, kwa sababu wamefanya kinyume ambacho hata shetani hawezi kufanya. Ukamwacha askofu wako mkuu ukaitishe mkutano wa uchaguzi kwa idhini ya nani? Sasa nawashukuru sana wachungaji wangu na wadhamini wote na waangalizi wa kanda wote, kwa sababu kwenye mkutano huu hamkuenda. Sasa nawaambia hivi, nimewaita, mtaiona barua yangu inakuja. Nawaambia sasa, nawaita mimi ni maaskofu wenu AGGCI Mwaisabila Mwakitabu, tarehe 10 kufika mwezi wa 9, alafu tutaongea tarehe 11 na kuondoka kwenda nyumbani. Msikose kufika. Kwa hiyo naomba watu wote wachungaji, waambieni washirika wenu wawachangie hata vyakula, maana ni siku moja tu. Ndugu Busungu waliochagua na huko, ndugu Mwambete, ndugu Ngai, Usukwa, mimi nilishawafukuza kwenye idara yangu au kwenye kanisa langu. Kwa hiyo walivyochaguana huko, msie mkashangaa shangaa, haijulikani. Sasa niseme hivi, neno langu la mwisho, waambieni watu wote wamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametutetea. Bado kanisa lako ni lile lile ambalo nilipewa na Kihampa. Siku hiyo nimewaita Dodoma, niwaambia Kihampa amenipa kanisa hili hapa. Sasa wao wanataka kujiingiza kwenye kanisa langu, lakini sasa nimewakataa kabisa. Hata serikali najua kwamba nimewakataa. Kwa hiyo wachungaji, msiogope kitu na usiseme sina nauli. Nataka kutia moyo mwanangu, Mungu ana nauli, Mungu ana fedha nyingi tu. Pirika, sikiliza, au lugha nyingine nzuri nisema na Kinyakyusa hapo kwamba Petro alipokuwa anamwambia Yesu, kodi kweli wanalipa, lakini mimi sina kanisa, sina pa kupata. Yesu alisema ondoka hapo, maneno hayo ni yako, mimi ninazo pesa. Chukua ndoana yako, nenda pale mtoni, baharini pale ulikuwa unafua zamani, ukachukue pale fedha, utamkuta samaki anaelea elea hapo, akijinasa kwenye ndoana yako, mfutie mchikafu, fungua kinywa chake, chukua pesa ndani, usimuue huyo. Alafu kisha chukua, mwachie aende, nenda kalipe kodi kwa ajili yangu na wewe. Huyu Mungu ana vitu vya ajabu, na wakaribisha kweli. Tarehe 10, 11 tunaongea. Wanangu wachungaji, wachungaji wangu, maaskofu wangu, kule hatuendi kufanya uchaguzi Dodoma, tunaenda kumshukuru Mungu kwa pamoja. Tutakuwa kwa ndugu yangu katibu wa wadhamini Mashaka pale kanisani kwake. Siku moja tutaimba, tutamshangilia Mungu asubuhi, tutaongea mambo yetu, mchana tunarudi. Nawaambia sasa, nawaita mimi maaskofu wenu AGGCI Mwaisabila Mwakitabu, tarehe 10 kufika mwezi wa 9, alafu tutaongea tarehe 11 na kuondoka kwenda nyumbani. Msikose kufika. Na Mungu awabariki wachungaji wote na barabara zote kutoka nchi nzima zinaloelekeza Dodoma. Ajali isitokee siku hiyo, mufike mkiwa na utukufu wa Mungu. Na waombe amani ya Bwana Yesu iwatawale. Amen.